Shukran Shaban Kwaka kwa taarifa hiyo. Na sasa turejee mkoani Dar es Salaam ambapo vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu nchini vimetakiwa kuweka msisitizo katika matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za kitaaluma na utawala ili kusaidia kukuza na kueneza lugha hiyo kimataifa.
Hayo yamesemwa na balozi wa heshima wa lugha ya Kiswahili barani Afrika Mama Salma Kikwete wakati wa hafla ya kukabidhi tuzo ya kukuza na kuenzi Kiswahili kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Kwa muda mrefu lugha ya Kiswahili imekuwa ni alama na kiunganishi kikuu cha mawasiliano miongoni mwa wananchi wa Tanzania yenye zaidi ya makabila 120 na kuendeleza umoja na amani nchini. Juhudi za kukuza na kueneza lugha hii adhimu zimeendelea kufanywa na taasisi na watu mbalimbali, akiwemo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala, ambaye juhudi zake za kuingiza lugha hii kutumiwa katika matumizi ya chuo kikuu zinapelekea kutunukiwa tuzo ya heshima kwa mchango wake huo.
Baraza la Chuo Kikuu katika kikao chake cha 236 kilichofanyika tarehe 31 Mei 2016, baraza lilikubali na kuelekeza kuwa kuanzia tarehe hiyo shughuli zote katika ngazi zote, sio katika ngazi tu ya baraza, ni katika ngazi zote ambazo katika shughuli ambazo sio taaluma ziendeshwe kwa lugha ya Kiswahili.
Balozi wa heshima wa lugha ya Kiswahili barani Afrika Mama Salma Kikwete anabainisha umuhimu wa vyuo vikuu na taasisi za elimu kuweka mkazo katika kukuza na kueneza Kiswahili.
Ni vema tukazingatia kwamba kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndicho chuo kikongwe hapa nchini, yani Tanzania, kila kinachofanyika hapa kinakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vyuo vingine. Hivyo basi ni matarajio yangu kuwa hivi karibuni tutaanza kusikia vyuo vingine vikianza kufuata nyayo zenu kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Wadau wakubwa wa lugha ya Kiswahili akiwemo Profesa Palamagamba Kabudi na Dr. Musa Mohamed Hans wanabainisha jinsi Kiswahili kinavyoweza kutumiwa katika nyanja zote za kijamii na kitaaluma.
Kiswahili sasa kimekuwa lugha ya Afrika, lakini sasa Kiswahili kimekuwa fahari ya utamaduni wa Afrika, na Kiswahili sasa kimekuwa ni ushuhuda na ushahidi kwamba lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya Kiafrika, ambayo ni lugha ya Waafrika, ina uwezo wa kubeba nyanja zote za kitaaluma na kijamii na kuweza kuzifanya zieleweke sio tu na watumiaji wa lugha ya Kiswahili katika bara la Afrika bali duniani kote.
Ni jambo la kawaida kuwakuta wanafunzi wakiwa wanajadiliana kuhusu kozi mbalimbali, iwe ni sheria, uhandisi, sosiolojia, fizikia na kadhalika, wakiwa katika maeneo yao kujisomea maarufu kama vimbwete, lugha kubwa wanayotumia ni lugha ya Kiswahili.
Tuzo hii kwa Profesa Mukandala inadhihirisha usemi wa Kiswahili usemao, ajuae hajisifu hata kama ni sharifu, ajikana kwa harufu hata kama ni maarufu. Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.